Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya leo Alhamis tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2019, juma la 11 mwaka C, mwaka wa kanisa. Tafakari yetu ya leo inatoka Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 15. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika sehemu hii ya Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha namna bora ya kusali. Sala anayotufundisha inajulikana kama sala ya Bwana. Sala hii ingawaje inaonekana kuwa fupi sana, lakini ndani yake imebeba utajiri wa maombi 7 muhimu sana. Wapendwa taifa la Mungu, namba 7 kibiblia maana yake ni ukamilifu au kamili. Hivyo sala ya Bwana ni kamilifu. Kwa maana hiyo, hata sisi tunaposali, sala yetu inapaswa kuwa kamilifu. Wapendwa taifa la Mungu, nipende kuwaalika sasa muweze kufuatilia kwa makini mtiririko na umuhimu wa maombi 7 yanayopatikana katika sala aliyotufundisha Bwana wetu. Ombi la kwanza: jina lako litukuzwe. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 9. Kumbe basi, hata sisi tunaposali, sala yetu inapaswa ilenge kumsifu, kumshukuru na kumtukuza Mungu. Ombi la pili: ufalme wako ufike. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 10. Ombi hili linatuasa kwamba tunaposali tunapaswa kuomba neema na baraka za Mungu ili tuweze kueneza pote ufalme wa Mungu kwa maisha yetu ya kila siku. Ombi la tatu: utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 10. Ombi hili linatutanabaisha katika hali iliyo wazi kabisa kwamba tunaposali tunapaswa kumwomba Mungu ili katika mambo yote tuweze kuenenda na kutenda kadiri ya mapenzi na matakwa ya Mungu, na wala sio kadiri tunavyotaka sisi wenyewe. Ombi la nne: utupe riziki yetu ya kila siku. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 11. Ombi hili linatukumbusha kuwa tunapaswa kumwomba Mungu ili atufanikishe katika kazi zetu za kila siku, ili kwa njia ya kazi hizo tuweze kupokea mahitaji msingi katika maisha yetu kama vile chakula, mavazi, malazi na mengineyo mengi. Pia tuwasaidie wale waliopungukiwa, masikini, wagonjwa na wahitaji. Ombi la tano: utusamehe makosa yetu. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 12. Ombi hili linaonyesha umuhimu wa kumwomba Mungu toba na msamaha kutokana na dhambi tulizotenda kwa njia ya mawazo, maneno, matendo au kwa kutokutimiza wajibu zetu itupasavyo. Waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 5 aya ya 16 unatuasa: sala ya mtu mwema ina nguvu ya kutenda mengi. Ombi la sita: usitutie katika vishawishi. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 13. Ombi hili linatusisitizia kuwa tunapaswa kumwomba Mungu atukirimie neema ya kushinda mitego na udanganyifu wa shetani ambao unaweza kutuangusha dhambini. Pia Yesu amekazia tena jambo hili katika Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 40 na ya 46 anapowaambia wanafunzi wake, salini msije mkaingia majaribuni. Ombi la saba: utuokoe na yule mwovu. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 13. Ombi hili linadhihirisha wazi kuwa tunapaswa kumwomba Mungu ili atukinge dhidi ya mitego na hatari zote za kiroho, kimwili na kiuchumi zitokazo kwa muovu Shetani. Wapendwa taifa la Mungu, aya ya 7 hadi ya 8 na ya 14 ya Injili hii inatufunulia ukweli usioweza kupingika kuwa unyenyekevu, uvumilivu, moyo wa ibada na kuwasamehe wale waliotukosea ni msingi mkuu wa sala. Ni katika hali kama hii Baba yetu aonaye sirini atatukirimia yote tunayomuomba, kwa maana ayajua hata kabla hatujamuomba. Basi tuombe neema na baraka za Mungu ili tuweze kusali kama Mungu anavyotaka na tuweze kupokea yale yote tunayomuomba kama atakavyo yeye mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Juvenalis Donasian Mwendapole, frateri wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ambaye kwa sasa ni mwanafunzi wa falsafa mwaka wa kwanza, Seminari Kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua Ntungamo, iliyopo Jimbo Katoliki la Bukoba, mkoa wa Kagera, nchini Tanzania.